Ya kuunganisha kituo cha treni cha Miritini SGR na katikati mwa jiji la Mombasa inatarajiwa kukamilika na kuanza kutumika kabla ya sikukuu za Krismasi. Haya yamedokezwa na mbunge wa Jomvu Badi Twalib katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, ambapo amesema ujenzi wa reli hiyo umefikia asilimia 90.
Habari njema ambayo hivi sasa iko ni kwa kuwa 90% ya commuter train yetu imekuwa complete. Kwa hivyo huenda hata wakati wa Christmas, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tukaanza commuter train yetu kutoka Miritini kwenda mpaka Mombasa town. Kwa hivyo Jomvu ni habari njema ambazo tutaweza kuona kwa barabara yetu ya kutoka Miritini kupitia Bangladesh imepanuka dual carriageway. Barabara yetu kutokea Kibarani kupitia mpaka Wayani imepanuka dual carriageway. Barabara yetu kupitia interchange ya Miritini moja kwa moja mpaka kuingia port na kuingia airport na vile vile kutoka mpaka Changamwe imeweza ku ease congestion ambayo tulikuwa nayo mwanzo. Leo ni furaha yangu kuwa Jomvu tulikuwa mahali, tuko mahali na tutaenda mahali. Tulikuwa nyuma tukiwa trademark yetu ni traffic jam, ikianza Bonji chini huko kuendelea mpaka mbele. Leo Jomvu tatizo hilo tumeweza kuliondoa. Kwa hivyo hii ni fursa kwa wananchi wangu, wataweza kupata wakati mwafaka na mzuri wa kusherehekea Christmas.
Wakati huo huo, Badi amewatakia heri njema za Krismasi na mwaka mpya wananchi na kuwahimiza kudumisha amani msimu huu wa sherehe za sikukuu.
Nachukua fursa hii kuwatakia wananchi wangu wa Jomvu wote Christmas inayokuja njema na mwaka mpya wenye fanaka. Nachukua nafasi hii kutaka kuwasihi watu wangu wa Jomvu wote waendelee kuishi kwa umoja na kupendana, na vile tumeweka amani katika Jomvu yetu kwa muda wote huo, mwisho huu wa kuelekea kwa mwaka tuendelee kudumisha amani.